Ushauri gani unatoa kwa watu ambao wanafuata nyayo zako? Unajua kuna watu wengine wanasema na mimi nataka siku moja niwe mwanamuziki kama Bernard Mukasa. Ni ushauri gani ambao unawapa na wanamuziki pia kwa ujumla?
Kwanza kabisa wawe watu wa saburi, kujua kwamba hii kazi tunaifanya kumtukuza Mungu. Anasema natamani nifanye kazi niwe kama fulani. Ni vizuri na salama akitaka kwamba awe kama fulani kwa kumaanisha amtukuze Mungu kama fulani anavyomtukuza, na sio awe kama fulani kwa maana ya sifa, kwa sababu sifa na utukufu vinapaswa kuwa vya Mungu. Sisi tunapewa tu baraka na yeye Mungu kwa namna ambavyo anatupimia yeye mwenyewe. Tukiutafuta utukufu tutakwama tu kwa vyovyote. Lakini pili, tukumbuke na tuishi. Hili ni jambo nimejifunza sana. Tunapaswa kufanya utume wetu wa uimbaji wote katika nyanja zote za uimbaji kwa njia ya kanisa, pamoja na kanisa na ndani ya kanisa. Ndipo tutapata baraka za Mungu na tutafanikiwa.
Kwa njia ya kanisa,
pamoja na kanisa, na ndani ya kanisa.
Safi kabisa.
Namaanisha nini? Mifumo ambayo mama kanisa anataka ndiyo itumike katika uimbaji huu mtakatifu, tupite humo, licha ya kwamba kuna vionjo mbalimbali na ubunifu mbalimbali na kila kitu, lakini tuhakikishe hata tunapovipata ni vya muhimu sana, lakini tuvibalance ili vibaki daima ndani ya mipaka ya mifumo ya mama kanisa. Pamoja na kanisa maana yake nini? Kila tunachokifanya tuhakikishe kiko chini ya ulezi na uangalizi wa kanisa na wale waliopewa dhamana na mama kanisa kusimamia tunu za kanisa. Tusibishane kwa mfano na wanateolojia waliopewa dhamana ya kusimamia teolojia ya kanisa. Tusibishane na mapadri, tusibishane na vitabu vya kanisa, mafundisho ya kanisa na miongozo kanisa mahalia, na tusibishane. Mamlaka za kanisa zimetushauri kwamba sasa twende hivi au tufanye hivi. Tusibishane. Yawezekana tunajua sana, yawezekana tuna vipaji sana, yawezekana tuna vyovyote iwavyo, lakini tusibishane na kanisa kwa sababu lazima twende pamoja nalo. Tukibishana nalo maana yake tutafanya kwa namna yetu na lenyewe tuliache kwa namna yake, linashangaa. Hatutaambatana nalo, hatutakuwa pamoja na kanisa. Ndani ya kanisa huko muziki mwingi ambao ama kwa ujumbe wake, kwa maana ya maneno yake, au kwa midundo yake, au kwa melodia zake, au kwa uchezaji wake, au kwa vyovyote vile, inapata ufuasi mkubwa na labda hata kibiashara inatengeneza fedha nyingi kabisa. Iko muziki ambayo labda nitoe mwanamuziki Diamond Platnumz anatengeneza hela nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, kwenye nyingi sana, kwa sababu ya aina ya muziki anaoufanya. Muziki wake si wa dhambi, kwa hiyo si vibaya kuufanya, lakini si muziki mtakatifu kwa sababu hauna element za muziki mtakatifu. Sasa tuliochagua kufanya muziki mtakatifu, tusije tukasema kwa sababu wa kwake unapokereka sana na watu wengi na ni tuufanye muziki mtakatifu hivyo anavyofanya,
Uwe kama ule.
Tutakuwa tumeufanya nje ya kanisa. Na wa kwetu utakuwa kweli unapokereka, lakini si muziki mtakatifu.
Kwa nje ya kanisa.
Sawa, kwa sababu uko nje ya kanisa, si muziki mtakatifu. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunaufanya ndani ya kanisa. Sio ndani ya kanisa kwa maana ya ndani ya jengo, lakini katika ile atmosphere, muundo, tabia, malengo, hasa lengo, si ndio? Kumtukuza Mungu na kumpa mwanadamu nafasi ya kutakatifuzwa. Tufanye hivyo. Na la mwisho kati ya mengi ambayo naweza kushauri, la mwisho kati ya mengi, tujifunze. Tujifunze. Muziki mtakatifu ni mpana, ni mpana sana, Tunahitaji kujifunza, tunahitaji elimu. Elimu ni paji la Roho Mtakatifu kama ilivyo hekima.
Mm.
Sasa sisi tumeshikilia tu ile hekima kwa sababu tunaita kipaji, ana kipaji cha hivi, ile ni hekima ya kufanya jambo fulani.
Mm.
Hekima ni paji la Roho Mtakatifu, lakini elimu pia ni paji la Roho Mtakatifu. Huwezi kupokea paji moja la Roho Mtakatifu ukapuuza au kudharau jingine, si ndio?
Paji lingine, yes.
Kwa ukiona mtu ana elimu ya muziki alafu anamdharau mwenye hekima ya muziki, hajui analofanya.
Mm. Mm.
Ukamwona mtu ana hekima ya muziki alafu anamdharau mwenye elimu ya muziki, hajui analofanya. Yote mawili yanahitajika sawa sawa, yote mawili.
Sawa kabisa.
Ukiweza kuyapata yote, shukuru.
Mm.
Hukujaliwa kuyapata yote, shirikiana na mwenye jingine ambalo una, ili mfanye kazi moja ya Mungu iliyokamilika, mwende.
Mm.
Kwa sababu yuko ambaye ana hekima ya muziki na ana elimu ya muziki, sawa, lakini ni wachache sana ambao Mungu amewapendelea kuwapa vyote.
Mm. Eh.
Kina Mzee Mgandu utaona wachache.
Mm.
Tulio wengi una kimoja, una hiki sana kabisa, hiki unagusia gusia, halafu mwingine ana hiki sana kabisa, hiki anagusia gusia.
Kweli.
Jicho likijidanganya likaliambia sikio sina haja nawe, huyu mtu atakuwa kipofu, atabaki hata anasema, lakini anayosema hayaoni kwa sababu ni kipofu.
Mm. Mm.
Hekima ya muziki na elimu ya muziki vinahitajiana daima.
Vinaenda pamoja.
Anayesema havi kimoja kikitaji kingine, kweli haimo ndani yake. Na elimu ya muziki ni pana. Iko elimu ya muziki kwa maana ya nadharia yake. Iko elimu ya muziki kwa maana ya muafaka, harmony. Iko elimu ya, ni elimu watu wanajifunza. Iko elimu ya muziki kwa maana ya namna ya kupiga kinanda ambayo ndio ala kuu kwetu sisi.
Mm.
Iko aina elimu ya muziki kwa maana ya kupiga ala nyinginezo. Iko elimu ya muziki kwa maana ya kuimba, kuwa na elimu umejifunza namna ya kuimba. Iko elimu ya muziki kwa maana ya kujua namna ya kufundisha, kwa sababu kujua muziki na kujua kufundisha kwaya ni vitu viwili tofauti.
Yeah, kweli.
Anayejua muziki anaweza kufundisha wimbo, sio kuimba.
Mm.
Na tuko wengi ambao tunajua muziki, kwa hiyo tuna elimu ya ile nadharia na tunafundisha nyimbo kwenye kwaya.
Mm.
Lakini kwaya zetu hatuzifundishi kuimba, na tunafikiri nikishajua muziki nikatengeneza mwafaka mzuri na nikawafundisha watu wimbo, nimemaliza.
Mm.
Lakini kwaya zikiimba zinakuwa na uimbaji ambao sio ule ambao unamtukuza Roho Mtakatifu kikamilifu katika mapaji yake yote. Na hata waamini hawatakatifizwi vizuri kwa sababu wanasikia tunapayuka payuka tu.
Mm.
Utukufu kwa Mungu juu. Hatutamki sawa sawa, tukiulizwa tunasema tunaimba kiasili. Sio asili yetu. Mbona ukiongea useme utukufu kwa Mungu juu?
Mm.
Kuongea kwa asili yako unasema utukufu kwa Mungu juu. Kuimba unasema utukufu kwa Mungu juu au utukufu kwa Mungu juu. Unasema unasemaje? Nimepuliza, nimebox. Sio sawa. Lazima tujifunze namna sahihi ya kuimba, tujifunze namna sahihi ya kufundisha kuimba.
Mm. Mm.
Kujua tu nota hakutoshi. Lakini iko elimu ya muziki kwa maana ya kujifunza kuimbisha. Kuimbisha ni taaluma kubwa. Wako watu wanasoma mpaka shahada za uzamivu, uzamili, uzamivu kwa ajili ya kuimbisha tu na kadhalika.
Mm.
Najua elimu ni ghali, si ndio?
Mm. Kweli.
Lakini ujinga ni ghali zaidi
Kwamba elimu ni ghali, ujinga ni ghali zaidi.
kabisa.
Safi kabisa.